Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Ni kweli ndugu zangu, wako baadhi ya familia huwa hawawatambui watu wao kwa vile kuwa ni maskini, ni mafukara, hawana kazi, ikafika daraja hata ikiwa ni kwenda kushirikiana na wao pengine kwenye mikutano yao, labda kuna mkutano kuzungumzia kuhusu masala ya harusi, au pengine kumefiliwa, kumekaliwa mkutano kuangaliwa ni vipi tutaweza kumzika huyu mtu wetu, ammi yetu au shangazi yetu au mama yetu. Basi ikafika daraja ukifika kwenye mikutano kama ile ukawafukuzwa kwa vile kuwa una senti, na ukaambiwa waziwazi ya kwamba wewe utasaidia nini hapa, wewe utatoa fikra gani hapa, wewe utatoa maoni gani hapa. Kisa na maana ni kuwa wewe huna senti. Lakini ndugu yangu mtazamaji, hili lisikufanye wewe ukawa mwenye kukata kizazi kwa vile kuwa labda wewe umekatwa, kwa sababu kuunga kizazi ndiko huko pale unapokatwa, kisha wewe ukawa umekwenda kuwaunga wale waliokukata kutokamana na familia, basi elewa ya kwamba huko ndiko kuunga kizazi, na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kumwambia yule mtu ambaye alikuja kwake yeye na akamwambia maneno kama hayo kwa ya Rasulullah, mimi najaribu kuiunga familia yangu, najaribu kuunga kizazi changu, lakini hawanitaki. Mimi nikiwaunga wao wanikata. Mtume akamwambia nini? Akamwambia laisa alwasilu bilmukafii, si kuunga kizazi au si mwenye kuunga kizazi yule Muislamu ambaye ajaribu kuwaunga wale wanaomuunga yeye. Yani wewe ukawa watu wako wa kuunga na wewe ukawa waunga. Mtume asema huko si kuunga kizazi. Walakin, lakini alwasilu, Mtume asema mwenye kuunga kizazi, alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye kizazi chake kikikatwa, yani familia yake ikimkata, yeye akawa ni mwenye kuwaunga. Kwa hivyo kila ukikatwa wewe na unaiunga ile familia yako, ndiko kuunga kizazi. Ama yule ambaye yeye yuwaungwa na familia yake na yeye kawa awaunga, huko huwa ni kukiboresha kile kizazi. Lakini kukiunga kizazi haswa ni wewe usimame imara, ukiunge kile kizazi ambacho cha kukata wewe. Na pia tupenda tuwaambie hawa mandugu zetu ambao wanaowakata familia zao kwa vile kuwa labda hawana senti, hawana mali, hawana majumba, hawana magari, hawana kazi, tupenda tuwaambie ya kwamba yule aliyewapa nyinyi ndiye aliyemnyima yule ambaye nyinyi mwamfukuza na kumfanyia madharau. Na kesho si ajabu Mwenyezi Mungu akampa yule na akawapokonya nyinyi. Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, Allahumma, ewe Mola, malikal mulki, ewe mwenye kumiliki ufalme wa duniani na ufalme wa akhira, tu'til mulka man tashau, wewe unampa ufalme na ubwana na ukubwa yule unayemtaka wewe. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unampokonya ufalme yule unayemtaka. Watudhillu man tashau, na ni wewe unayemdhalilisha unayemtaka. Watu'izzu man tashau, na unampa ezi, unamwenua unayemtaka. Biyadika alkhairi, mbele yako ndio kuna kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, sisi wenye tabia ya kuwafukuza watu wetu kwa kisingizio kuwa hawana senti, hawana mali, hata kama wana fikra pia tukawapiga vita kwa vile tu kwa hawana senti, tuacheni tabia kama hiyo. Huenda Mwenyezi Mungu akampa yule na akatupokonya sisi. Na sisi wenye tabia ya kufukuzwa na familia zetu kwa vile kuwa hatuna kitu, familia zetu wana kitu, twapenda tuseme ya kwamba tuendelee kuunga kizazi, na huenda Mwenyezi Mungu akatupa kheri nyingi kwa sababu ya kuunga kizazi, kama tutakavyokuelezea katika temu nyingine tukipata nafasi inshallah. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.